Karibu tena wapenzi watazamaji, ni matumaini yangu kwamba mupo salama. I think sasa hivi ni mchana mwendo wa saa 6. Majina yangu ninafahamika kama Mr. Eagle Ezra. Hii leo ni tarehe 8 mwezi wa 8 mwaka 2024, siku ambayo iliweza kutangazwa na vijana wa Gen Z kwamba ni siku ya maandamano, ambapo watamlazimisha President Ruto kuresign endapo hataweza kutimiza jinsi ambavyo wanataka. Kuna wale ambao wataniuliza mbona tuoni maandamano? Wakenya wameanza kuandamana na wengine wanaendelea kujipanga. Trust me, maandamano ya vijana wa Gen Z yanaanza saa 7, saa 8 hapo. Unanielewa? Lakini some of the parts of Nairobi, Gen Zs wameanza maandamano. Kuna video ambayo nimeweza kuiona na ninadhani kwamba video hii ni ya siku ya leo. Kipindi ambapo nimeweza kuiangalia, vijana hao wanaimba nane nane tunakuja, na Ruto asikie pale State House kwamba nane nane tunakuja, nane nane tunachukua uongozi wetu endapo hataweza kutusikiliza. Please, can you listen to this video? I'm coming back.
Nane tunakuja. Nane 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 nane tunakuja. Na Zakayo asikie. Zakayo asikie. Na Gachagua asikie. Gachagua asikie. Na Kindiki asikie. Kindiki asikie. Wewe nane tunakuja. Nane nane tunakuja. Nane tunakuja. Nane nane tunakuja. Maandamano ni lazima. Maandamano ni lazima. Nane tunakuja. Nane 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 nane tunakuja. Na Zakayo asikie. Zakayo asikie. Na Gachagua asikie. Gachagua asikie. Na Kindiki asikie. Kindiki asikie. Wewe nane tunakuja. Nane nane tunakuja.
Ladies and gentlemen, I think this video is of today. Kipindi ambapo naangalia hiyo video, unaona vijana hao wakiimba siku ya leo. Na hii video ikionekana hivi, serikali itaenda kuingiwa na uoga. Those are thousands and millions of Gen Zs who are courageous, who are determined to make a change in our country. Trust me. Nimeweza kuona kwenye mitandao ya kijamii circular fulani ikiendelea kutembezwa na vijana wa Gen Z wakisema kwamba at 2 they are going to give William Ruto only 1 hour kufanya jinsi ambavyo Gen Z wanataka, amalize corruption, amalize overtaxation, kazi azipeane kuelekea kwa vijana. Endapo atafeli kufanya hivyo, they will give Ruto a 1 hour ultimatum to resign. The whole world is watching because today Gen Zs wameweza kusema kwamba ni maandamano ya kumng'oa William Ruto kutoka mamlakani. And let me educate you, ladies and gentlemen, na nitakupea sababu. Today's protest will determine the future of Kenya. Today's protest will either make Ruto resign from power or will give Ruto 5 years more to stay in power.
Because ladies and gentlemen, number one, endapo maandamano haya ya siku ya leo yatafanikiwa, endapo President Ruto hataweza kufanya kazi jinsi ambavyo vijana hao wanataka, jinsi ambavyo umeweza kuona wanajitolea kwa moyo, mamilioni hayo ya vijana, endapo maandamano haya yatasucceed kwa siku ya leo, endapo President Ruto hataweza kufanya jinsi ambavyo wanataka, wamlazimishe aweze kuresign. Today's protest will determine the future of our country. Endapo ataresign, tutapata viongozi wapya. Because the Gen Z's agenda wanasema kwamba Ruto resigns, aende nyumbani na serikali yake. Hatutaki huo mtu fulani ashikilie cheo. Hapana. If today's protest, let me tell you, my mom, my dad, my brothers and sisters, if today's protest fails, President Ruto will remain in power for the next 8 years. Because tayari Azimio na serikali ni kitu kimoja. So watakuwa wanapiga kampeni William Ruto aingie mamlakani for the second time. Kwa sababu kuna mawaziri ambao waliweza kuchaguliwa kutoka Azimio wameingia serikalini, the likes of Opiyo Wandayi. Sasa hivi hatuiti Opiyo Wandayi kama Opiyo Wandayi mbunge, hapana. We are addressing Opiyo Wandayi as the cabinet secretary, Hassan Ali Joho as the cabinet secretary, Wycliffe Ambetsa Oparanya as the secretary, cabinet secretary, John Mbadi as the cabinet secretary. They will campaign for Ruto 2027 aingie mamlakani. But today's protest, if it succeeds, let me tell you, wataenda nyumbani. So the Gen Z's protest today will determine the future of our country. And you know, William Ruto ni mjanja. Niliweza kumuona yesterday, siku ya Jumatano akiwa upande wa Mlimani, Mlima Kenya, akiwaeleza sababu ambayo iliweza kuwafanya ama iliweza kumfanya yeye akaleta Raila Odinga ndani ya serikali, yule mtu ambaye aliweza kuambia Mlima Kenya kwamba aliharibu serikali ya Jubilee. By the way, Mlima Kenya, are you serious? Mount Kenya, are you serious? I'm just sympathizing with Mount Kenya. Are you serious? Because you know what? William Ruto aliwabebea akili kipindi cha kampeni, mkamchukia Uhuru Kenyatta. Mkasema kwamba Uhuru Kenyatta aliweza kuleta Raila ndani ya serikali. Na Raila hakukuwa na makosa yoyote. Raila Odinga aliweza kuungana na Uhuru Kenyatta for the betterment of Kenya. Uhuru Kenyatta aliweza kuungana na Raila because William Ruto alikuwa kidogo aweza kumng'oa mamlakani Uhuru Kenyatta 2018. So Raila Odinga akaingia serikalini akamnusuru Uhuru Kenyatta kutoka kwa mikono ya William Ruto ambayo ilikuwa inataka kumtoa mamlakani. Alafu mnataka kusema eti kwamba yeye ndiye alikuja kaharibu serikali ya Jubilee. Mkadanganywa, mkabebewa akili, mkapigia William Ruto kura. Sasa hivi ameweza kuleta yule yule Raila mwenye alikuwa anawaambia, oh, Raila ni mganga, Raila ni muongo, Raila aliharibu serikali ya Kibaki, akaharibu serikali ya Jubilee. Sasa hivi yuko ndani ya serikali. What are you going to do? What are you going to do? Not unless Gen Z wakuwe successful, wamtoe mamlakani ya resign. Without that, mimi naangalia tu hivi. Mimi naangalia. Kwa sababu gani, ladies and gentlemen? Nilimsikia jana Wednesday akiwaambia watu wa Mlima Kenya, tena akiwabebea watu wa Mlima Kenya akili, akiwaambia unajua niliweza kumleta Raila Odinga ndani ya serikali, sitaki niitwe mimi Zakayo mimi peke yangu. Eti watu wanasema ule ushuru ambao ninakusanya mimi peke yangu ndio nakula. Eti nimeleta Raila, pesa zikipotea tulaumiwe wote. Mbona basi Uhuru Kenyatta kipindi ambapo aliweza kumleta Raila Odinga ndani ya serikali alikuwa anawaambia eti kwamba Raila Odinga ndiye aliweza kuharibu serikali ya Jubilee?
Na sote tuliweza kuona Uhuru Kenyatta alifanya maendeleo courtesy of Raila Odinga because amani ilipatikana nchini. Mount Kenya bana, think twice. Join us, join us bwana. Huyu mjamaa lazima afanye kazi, kama hataki kufanya kazi aende nyumbani. See you in the next video. God bless you. Asanteni sana.